Karibuni sana wapendwa watazamaji wetu popote mnapofuatilia kipindi hiki. Hiki ni kipindi cha Biblia Yasema kinachojibu maswali ya watazamaji kwa kutumia Biblia. Na mimi ni mtumishi wako Mchungaji Steven Leta ambaye nitakuletea majibu tuliyoyaandaa. Na kabla hatujaanza kipindi chetu, hebu tupate kuomba. Mungu mtakatifu, Baba wa milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kutupatia fursa hii ya kuja kujifunza miguuni pako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatusaidie kuelewa yale tunayokwenda kujifunza, ili hatimaye atusaidie kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya wokovu wetu. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amina. Naam, tumepokea maswali kadhaa na hivi punde tunaenda kuwasomeni swali la kwanza. Namba yangu ni 0764600362. Ikiwa utapata changamoto yoyote katika majibu yetu, basi unaweza kunipigia kwa namba hiyo. Na sasa nimkaribishe msomaji wetu atusomee swali linalofuata.
Swali linasema, ubarikiwe Mchungaji Leta kwa mafundisho yako. Naomba kufahamu, je, nitatambuaje nina Roho Mtakatifu katika maisha yangu?
Naam, huyu rafiki anataka kujua namna ya kutambua kama ana Roho Mtakatifu maishani mwake. Na yafuatayo ndio majibu tuliyoyaandaa. Ni sahihi kabisa kutamani kuwa na Roho Mtakatifu na kutamani kujua kama unaye Roho Mtakatifu kama njia ya kujihakikishia kuwa hujakataliwa na kwamba unamilikiwa na Kristo. Nakumbuka kwamba Biblia imeeleza vizuri ya kwamba wale wanaomilikiwa na Kristo na wale ambao hawajakataliwa na Kristo basi wanapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Tunasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 fungu la 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo rafiki yetu huyo anatambua jambo hilo, na pengine ndio sababu akapenda kujua ili ajiridhishe kama anaye Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu au la, na ili ajue nini cha kufanya ikiwa atakuwa hana Roho Mtakatifu. Sifa mojawapo ya kutambua una Roho Mtakatifu ni kuondokana na mazoea ya kufuata mwili au kuutumainia mwili. Paulo alikuwa mtu wa namna hiyo, yaani alikuwa mtu wa kuutumainia mwili kabla hajakutana na Yesu. Wafilipi 3 fungu la 3 hadi la 6 inasema, walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Nilitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli. Anataja sifa hizo za mtu wa mwilini, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Sasa mtu anayetumainia mwili au anayetumainia jitihada zake za kibinadamu katika kupata wokovu, basi huyo ndiye mtu ambaye kwa ukweli hana Roho wa Mungu.
Kutumainia mwili au kufuata mwili ni kutegemea jitihada na mavumbuzi ya kibinadamu katika kufikia kiwango cha kiroho ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwako. Mungu anatutamani sana siku moja tuache kutenda dhambi, tuwe watakatifu, tuwe wakamilifu. Lakini kujaribu kuifikia hali hiyo kwa kutumia juhudi zako mwenyewe ni kosa kubwa sana, na hilo linafanywa sana na watu wa mwilini, na wanaofanya hivyo hawana Roho Mtakatifu. Nimeona watu wakitafuta kuwa na Roho Mtakatifu kwa kuelekezwa kutamka maneno maalumu na wanadamu wenzao kwa kuyarudia rudia kwa kasi, wakiaminishwa kwamba baada ya kurudia rudia kwa kasi basi wataanza kuongea lugha fulani, na hiyo lugha inatolewa na Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo mtu anayenena kwa lugha basi hiyo ambayo umefundishwa anapata heshima ya kutambulika kwamba anaye Roho wa Mungu. Mara nyingi watu wamekuwa wakiuliza hilo swali, je, unaye Roho Mtakatifu? Je, unaye Roho wa Mungu? Na matarajio ni kusikia kwamba ndiyo, ninaye Roho Mtakatifu kwa sababu nanena kwa lugha. Ndiyo, ninaye Roho Mtakatifu kwa sababu nafanya hili na hili na hili na hili. Lakini je, hiyo ndio uthibitisho wa kwamba mtu anaye Roho Mtakatifu? Huu ni usanii usiokubalika, na huku ndiko kuutumainia mwili. Roho Mtakatifu yupo moyoni mwa mtu anayeisikia sauti ya Mungu ikimsihi kupokea neema ibadilishayo. Yaani, kwa kadri unavyoweza kuisikia sauti ya Mungu ikikuambia kwamba kuna jambo halijakaa vizuri, hebu mpokee Yesu, hebu sikiliza sauti ya Mungu, hebu kubali maonyo, kubali kutubu, kubali kuungama, na halafu ukaisikia sauti fulani inayokunyenyekeza na kuwa tayari kubadilika, basi hiyo ni dalili ya kwamba wewe unaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamfanya mtu kuwa mnyenyekevu, mtii, hamfanyi mtu kuwa jeuri. Nimekutana na watu wengi sana ambao unawaambia kwamba mpendwa, jambo hili limeandikwa ndani ya Biblia, inakuwaje wewe hulifanyi kama lilivyoelekezwa? Anasema Roho wa Mungu hajanishuhudia. Akushuhudie mara ngapi? Roho Mtakatifu anakushuhudia pale neno linapokuwa limetoka kwenye maandiko matakatifu, hata kama lina maumivu. Yule mwenye Roho wa Mungu huyapokea hayo maumivu na kushughulika nayo, na namna nzuri ya kushughulika na maumivu yaletwayo na hisia zinazochoma dhamira, basi ni kunyenyekea na kukubali kutubu, na hiyo ni dalili ya kuwa na Roho Mtakatifu. Luka 24 fungu la 32 inasoma, wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Yaani maandiko yanapofunuliwa kama tunavyofanya katika kipindi hiki, ukasikia moyo wako unawaka. Na kuwaka kwa moyo maana yake nini? Dhamira yako inasutwa. Unahisi kabisa kwamba wewe una hatia. Hiyo hali ya kusutwa dhamira, hiyo hali ya kujisikia kwamba una hatia ni dalili ya kuwa na Roho Mtakatifu. Wasio na Roho Mtakatifu ambayo wamemfungia nje, ambayo wamemtupilia nje, wanaendelea kufanya makosa bila kujisikia hatia. Kwa hiyo ikiwa wewe unajisikia hatia unapofanya makosa, hiyo ni habari njema kwamba unayo Roho Mtakatifu. Katika hali hiyo, kila mtu anayo haki ya kuwa na Roho Mtakatifu wa kutuongoza, ingawa katika viwango tofauti tofauti. Kile tunachohitaji kila wakati ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu huja mtu anapotambua kutofaa kwake na jinsi asivyoweza kujiokoa kwa juhudi za kibinadamu. Yaani, kadri unavyohisi kwamba unapotenda jambo ukajisikia aibu, ukajisikia hatia, hiyo ni dalili kwamba una Roho Mtakatifu. Na katika hali hiyo, karibu wanadamu wote tunaye Roho Mtakatifu, maana ndio anayetusaidia kujua kwamba haya ni maonyo na jambo hili ninaloonywa ni kweli kabisa, tatizo hili mimi ninalo na inatakiwa nijibadilishe, nirekebike. Hiyo ni dalili ya kwamba una Roho Mtakatifu. Ila viwango vya Roho Mtakatifu vinatofautiana kwa sababu ya kile kitu kinachoitwa ujazo. Kuna ambao wamejazwa Roho Mtakatifu kwa kiwango fulani, kuna waliojazwa kwa kiwango cha juu zaidi, na huko kujazwa kunaendana sambamba na kiwango cha mtu mmoja mmoja kujitambua asivyoweza kujiokoa mwenyewe na jinsi anavyohitaji msaada kutoka kwa Mungu. Kuendelea kutii maagizo ya ibada yaliyobuniwa na wanadamu kunamfanya mwanadamu awe mtupu asiye na Roho Mtakatifu.
Kwa mfano, umejiridhisha kabisa kwamba fundisho fulani uliokuwa unalishikilia ni la wanadamu, halikutoka ndani ya Biblia. Ni wanadamu tu waliketi, wakabuni, wakalileta na likawa limeshika kutoka vizazi hadi vizazi, lakini halina mamlaka yoyote ya maandiko matakatifu. Ukiwa na Roho wa Mungu huwezi kuendelea na kitu kama hicho. Mara moja utafanya maamuzi, hata kama maamuzi hayo yatakugharimu, hata kama maamuzi hayo yatakufanya ukosane na watu wengi ambao mlikuwa marafiki. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Lakini ukiamua kuendelea na maisha yale yale ambayo yanafunuliwa na maandiko kwamba ni makosa, hiyo ni namna mojawapo ya kuachana na Roho Mtakatifu, kwa sababu kitakachoendelea ni nini? Hutaendelea kujisikia kuwa na hatia ukiendelea kutenda hiyo dhambi, na hiyo matokeo yake ni kwamba utapotea milele na milele. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 fungu la 2 Biblia inasema, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Kukosa utulivu kwenye ibada ni dalili ya kupungukiwa na Roho Mtakatifu. Yaani kukosa utulivu ni kosa. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:33 Biblia inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni wa amani vile vile, kama ilivyo katika makanisa yote watakatifu. Unapokuwa kwenye ibada katika makanisa au nyumba za ibada, panatakiwa kuwa na mahali patulivu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi mahali penye utulivu. Lakini ukiona kwamba wewe ibada zako mahali unapofanyia panakuwa na namna fulani ya vurugu, na vurugu si lazima watu wapigane, vurugu si lazima watu washikane mapanga. Umekuja umevaa suti, lakini kupitia hiyo ibada ya hapo mahali unapoabudu unakuta umerushwa chini ya viti kabisa kule unatembea na suti uliyovaa imevurugika. Unashangaa kwamba mtu pale anapiga kelele sana, mara sijui watu wanatapika, sijui mara anafanyaje. Kunakuwa na vurugu mahali ambapo mtoto mchanga au mtoto mdogo hawezi kuelewa ni nini kinachoendelea, kwa sababu yeye ataona kwamba hawa watu wamepatwa na shida gani, kuna nini? Yaani sio mahali penye utulivu. Hiyo ni ishara ya kwamba mahali hapo hapana Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani vile vile, kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Kwa hiyo hebu jipime mahali unapofanyia ibada, pana utulivu unaomkaribisha Roho Mtakatifu kuwepo, au kuna vurugu ambayo inamfanya Roho Mtakatifu asipendelee kukaa katikati yake? Kwa hiyo dalili ya kwamba una Roho Mtakatifu, wewe unaye Roho Mtakatifu kwa sababu unauliza maswali, maana unahisi kwamba mambo hayajakaa vizuri upande wako. Hiyo ni dalili ya kwamba una Roho Mtakatifu. Lakini kiwango cha Roho Mtakatifu au ujazo wa Roho Mtakatifu utategemeana na jinsi vile unavyofunuliwa kwamba upo kwenye makosa, unavyopokea na unavyotubu na unavyokubali kubadilika. Tuangalie swali lingine linalofuata.
Swali linasema, mtu yeyote asiwahukumu kwa habari ya Sabato. Mbona ninyi wa Sabato mnahukumu watu kwamba hawaitunzi Sabato?
Naam, hili swali lake limekuwa likiulizwa na watu wengi ya kwamba Wasabato wanawahukumu watu wasiotunza Sabato, wakati ambapo Biblia imekataza kuwahukumu watu kwa ajili ya Sabato. Ya huenda wewe uliyeuliza swali ulikuwa unauliza kuhusu fungu hili la Wakolosai 2 fungu la 16 hadi 17. Nitalisoma kwanza alafu baadaye nitajibu swali lako. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au kwa mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kweli kabisa, Biblia hapa imetaja kwamba mtu asiwahukumu kwa ajili ya Sabato. Yaani asitokee mtu wa kuambia wengine wanakosea kwa sababu ya Sabato. Sasa kinachokuja akilini baada ya kusoma fungu hili mara nyingi kwa watu wengi ni kwamba wanaamini kwamba Paulo hakubaliani na desturi ya utunzaji wa Sabato ile ya siku ya saba ya juma.
hasa jambo hilo linapofanywa na Wakristo. Kwa hiyo wanadhani ya kwamba Paulo kwa sababu alibadilika kutoka kuwa Myahudi na kwenda kuwa Mkristo, basi hapa alikuwa anatoa fundisho ya kwamba sisi Wakristo hatupaswi tena kuitunza Sabato. Na kwa hiyo akitokea mtu anayekuambia itunze Sabato, huyo mtu anakuhukumu. Hiyo ndio dhana ya watu wengi. Lakini wale wasiopenda kutunza Sabato, nilichogundua mimi, wale wasiopenda kutunza Sabato wanaamini kwamba fungu hilo linatetea hoja yao ya kutotunza Sabato. Yaani baada ya kutafuta kwa bidii wapate mafungu yanayohalalisha utunzaji wa Jumapili kuwa ndio siku ya ibada kwa Wakristo, baada ya kulikosa hilo fungu, wanadhani kwamba hili fungu hili linaweza kutumika kutetea msimamo wao, ya kwamba Paulo anawaunga mkono wanapoacha kutunza Sabato na kwenda kushika siku nyingine ya kwanza ya juma kama siku ya ibada. Sasa ukweli wa mambo ni huu: Paulo haungi mkono jaribio la kuifanya Jumapili kuwa siku ya kuabudu Mwenyezi Mungu badala ya siku ya Sabato. Na wala Paulo haungani mkono na wale wanaoishambulia Sabato ya siku ya saba ya juma kuwa ndio siku ya ibada inayowapasa kuabudu wanadamu wote wakiwepo na Wakristo. Paulo hayuko huko. Paulo mwenyewe alikuwa mtunzaji wa Sabato katika kipindi chote cha utumishi wake kama mhudumu wa Injili. Matendo 17 fungu la 2 hadi la 3 linathibitisha jambo hilo. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko matakatifu, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na kwamba Yesu huyo ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Yaani Paulo alikuwa anakutana na Wakristo kabisa, anawafundisha juu ya Kristo, anawafundisha juu ya kufufuka kwake Kristo, na anafanya hivyo katika siku ya ibada ya Sabato, yani Jumamosi, siku ya saba ya juma. Kwa hiyo Paulo ambaye alikuwa anaendelea kuitunza Sabato asingeweza kuwageukia watu na kuambia kwamba mtu asiwahukumu kwa ajili ya Sabato. Hapa kuna namna ambavyo yamepotoshwa maandiko. Tahadhari ile ile aliyotoa Petro kwamba unaposoma maandiko ya Paulo unatakiwa uwe na tahadhari. Hapa Paulo alikuwa anakusudia kitu kingine. Paulo alikuwa na desturi kama ya Yesu katika utunzaji wa Sabato. Matendo 16:13 inasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Aliendelea kutunza Sabato, aliendelea kusali Sabato. Akienda mji huu anakutana na waumini, anasali Sabato. Akienda mji huu, hata kama hakuna nyumba ya ibada, wanakutanika tu mahali fulani panapofaa kuabudu, wanasali. Ilikuwa siku ya Sabato. Paulo alikuwa anafanya ibada zake siku za Sabato, na aliendelea kuwahimiza watu kutunza Sabato kwa kuwaeleza faida ipatikanayo kwa kutunza Sabato. Waebrania 4 fungu la 9, Biblia inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kitabu cha Waebrania kinadhaniwa kwamba kimeandikwa na Paulo. Hapa anawasisitiza watu wa Mungu kuendelea kuitunza na kuiheshimu Sabato, kwa sababu ndani ya Sabato kuna raha, kuna starehe ambayo yule mwenye kuipokea Sabato huipata. Sasa kama ukweli ni huo, ilikuwaje katika Wakolosai Paulo anaonyesha kutotambua madai ya Sabato? Jibu: Paulo alikuwa anajibu hoja za baadhi ya Wayahudi waliokuwa hawatambui ukomo wa maagizo ya Torati yaliyoishia msalabani. Adui namba moja wa kanisa la Wakristo alikuwa ni Wayahudi. Lakini habari njema ni kwamba kanisa la Kristo kadri lilivyokuwa linaendelea, Wayahudi walikuwa wanaongoka kutoka katika dini ya Kiyahudi na kuingia kwenye dini ya Kikristo, na wakakutana na mafundisho ya dini ya Kikristo ambayo yanaenda kinyume sana na mafundisho ya Kiyahudi ambayo yalikuwa bado yanashikilia Torati. Mfano, katika kitabu cha Matendo 15 fungu la kwanza tunasoma, wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Hao ndio Wayahudi walioongokea kwenye Ukristo walivyolisumbua kanisa la Kikristo. Walitaka kanisa la Kikristo liendelee kushikilia mafundisho ya Torati ambayo kimsingi yalikuwa yameishia pale msalabani. Na Paulo alipata mafunuo hayo ya kwamba jambo hili limeishia msalabani, jambo hili limeishia msalabani. Kutahiriwa kulikuwa kumeishia msalabani. Lakini hawa wanaume wanaojiunga na kanisa la Kristo wakataka waumini wote waendelee kutahiriwa. Paulo alihitimisha mjadala huo kwa maelezo kuwa kutahiriwa ilikuwa kivuli cha kafara ya Yesu pale msalabani. Katika Wagalatia 6 fungu la 12 Paulo anasema, wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu. Yaani akaonyesha kwamba kutahiriwa kuliishia msalabani. Unajua, kutahiriwa kulikuwa namna fulani ya kuudhibiti mwili usisumbue hii nafsi. Tohara ilikuwa ni alama ya kufanya huu mwili uzaliwe mara ya pili, huu mwili uchukue asili mpya. Na kitendo hicho cha maumivu cha kutahiriwa ndicho kilichomtokea Yesu pale msalabani. Yeye alitoa maisha yake, si kutahiriwa tu peke yake, alitoa maisha yake kama kafara, na kwa kitendo kile huduma ya tohara ikawa imefikia ukomo. Sasa watu wote wanaomwamini Kristo wanahesabiwa kama waliotahiriwa tayari, waliozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kwa swala hilo la kutahiriwa wakawa wamelielewa hivyo. Sasa tuje kwenye maagizo, tuje kwenye sabato hii ya Wakolosai. Maagizo ambayo Paulo katika Wakolosai anadai yaliishia msalabani ni pamoja na kuadhimisha sikukuu za miandamo ya mwezi na sabato za tarehe. Pale katika ile fungu la Wakolosai, zingatia neno lilosema kwamba haya yalikuwa kivuli cha mambo yajayo. Mambo yaliyoorodheshwa pale ambayo yalikuwa kivuli cha mambo yajayo yametajwa mengi tu, lakini mojawapo ni miandamo ya mwezi. Hiyo ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo na kwa hiyo iliishia msalabani. Lakini kingine kilichotajwa pale ni sabato za tarehe. Nitazifafanua vizuri hizo sabato za tarehe. Hizo zilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo na zilikomea pale msalabani. Wala Paulo kwa hoja hiyo ya kwenye Wakolosai alikuwa hakusudii kuiondoa au kuiharamisha sabato ya kila juma iliyotunzwa na Yesu, iliyotunzwa na Wayahudi wote, iliyoanzishwa na Mungu katika juma la kwanza la uumbaji. Wala hakuwa na maana hivyo. Hiyo sabato inayokuja kila baada ya siku sita, hiyo ilibaki hivyo hivyo, na wala Paulo hakuwa na kusudi la kuiharamisha au kuifuta. Paulo hapa anaziharamisha sabato zile za tarehe zinazopatikana sura ya 23 ya kitabu cha Walawi. Nitakwenda kuzisoma. Walawi 23 fungu la 24 hadi 28. Nena na wana wa Israeli uwaambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, yani tarehe 1 mwezi wa saba, kutakuwa kustarehe kabisa kwenu, ni kumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba. Kumbuka kuna siku ya kwanza, kuna siku ya 10 ya mwezi wa saba. Anasema siku ya saba itakuwa siku ya upatanisho, ni kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasongeza sadaka ya kwa Bwana kwa njia ya moto, nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu.
Sabato hizo zilizotajwa hapo zilikuwa zikiendana na tarehe maalumu, tarehe 1 mwezi wa 7, na nyingine ilifuata tarehe 10 mwezi wa 7. Zilikuwa kivuli cha mambo yajayo na ziliishia pale msalabani na wala haziendelei tena. Hizo ndizo sabato ambazo Paulo anasisitiza mtu asihukumiwe kwazo. Na leo hii habari njema ni kwamba hakuna sabato ya siku ya kwanza ya mwezi wa 7 wala hakuna sabato ya siku ya 10 ya mwezi wa 7 kama kwa kuwa nini? Hizo sabato ziliishia pale msalabani. Na kwa hiyo tunapomwambia mtu aitunze sabato ya siku ya 7 ya juma, asije akadhani ya kwamba tunamhukumu, kwa sababu hiyo sabato ya siku ya 7 ya juma inaendelea. Paulo aliishika, Yesu mwenyewe aliishika, na Paulo amesema imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Sabato zilizoharamishwa ni zile za tarehe tu. Tunashukuru sana kwa ajili ya swali hilo. Sasa tunaenda kwa mapumziko kidogo, na baada ya mapumziko hayo tutarejea kuangalia swali linalofuata. Karibuni tena baada ya mapumziko mafupi, tumerejea ili kuangalia maswali mengine tuliyoletewa, na hapa tunaenda kusoma swali linalofuata. Karibu msomaji.
Swali linasema, Yesu yuko mbinguni. Je, anafanya nini huko na hali kanisa lake liko hapa duniani?
Ya huyu ndugu anataka kujua kwamba Yesu yuko mbinguni na kanisa lake liko hapa duniani. Huko anafanya nini hasa kinachomfanya aliache kanisa lake hapa duniani? Majibu. Ni kweli Yesu yuko mbinguni ambako ameenda kutuandalia makao. Yohana 14 fungu la 2 nasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Yesu anatuandalia makao kwa njia ya kutuombea na hivyo kukamilisha mchakato wa wokovu kwa ajili yetu. Alipokuwa hapa duniani aliishi maisha yasiyo na dhambi. Ilikuwa sehemu ya kututafutia wokovu, maana ilimpasa mtu mmoja mwenye asili ya ubinadamu aishi maisha yenye majaribu yote ya dhambi ambayo mwanadamu ameshindwa, na ayashinde hayo majaribu kwa kutegemea msaada wa Mungu. Yesu alifanya hivyo na alishinda. Na palitakiwa mtu mmoja ambaye ni mkamilifu, hajawahi kutenda dhambi, atoe maisha yake kuwa fidia ya maisha ya wanadamu wote ambao walikuwa wameadhibiwa adhabu ya moto wa milele. Na Yesu akatoa maisha yake pale msalabani akiwa hana hatia yoyote, na kwa kupigwa kwake sisi tukawa tumepona. Kwa hiyo akawa amekamilisha hiyo awamu ya kwanza. Lakini awamu inayofuata baada ya hapo ilikuwa ni kwenda mbinguni akiwa kama kuhani mkuu, akatuombee kwa Baba. Nafsi ya Baba yuko kule juu mbinguni kwenye hekalu la mbinguni, ili aendelee kutuombea pale tunapoendelea kuimarishwa na kukamilishwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya kubadilishwa tabia. Na hiyo ndio kazi ambayo Yesu anafanya kule mbinguni, anatuombea. Hayo ndio maandalizi ya makao. Kimsingi kinachomfanya kuwepo kule sana sana sio kusimamia ujenzi huko site wa nyumba zetu, japo hilo linaweza kuwa sehemu ya shughuli yake, lakini shughuli kubwa kabisa Ni kuhakikisha kwamba ule ukombozi aliofanya kwa ajili yetu umekamilika kwa 100% kwa kutuombea ili tuendelee kutakaswa na kukamilishwa na hatimaye tusimame tukiwa hatuna dhambi hata moja. Tangu alipopaa mbinguni alienda moja kwa moja kwenye hekalu la mbinguni mbele ya kiti cha enzi cha Mungu anakotuombea kama kuhani wetu mkuu. Waibrania 10 fungu la 12 hadi 13 nasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Kwa hiyo amepaa kule mbinguni, ameketi mkono wa Mungu katika kile kiti cha enzi akiwa anatuombea. Atakapokamilisha kazi hiyo atakuwa amepata orodha ya wale waliokubali kafara yake, na atakuja kuwalipa kile wanachostahili ambacho ni uzima wa milele. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 fungu la 12 Biblia inasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Atakapokuwa amekamilisha hiyo kazi ya kutuombea, patakuwa pamepatikana orodha kamili ya wale ambao wamekamilisha awamu zote za mchakato wa ukombozi, awamu ya Yesu Kristo na awamu ya Roho Mtakatifu na awamu ya kuhani mkuu pale kwenye hekalu la mbinguni, na wamekidhi vigezo vyote, na sasa anakuja kuwapatia zawadi. Kwa hiyo Yesu anakuja, hajalitelekeza kanisa, lakini kuna kitu anachokifanya cha muhimu sana kwa ajili ya kanisa lake hapa duniani. Katika Danieli 7 sura ya 13, Danieli sura 7 fungu la 13 hadi 14 tunasoma, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu juu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Hapa Danieli anamuonyesha Yesu mfano wa mwanadamu akimkaribia mzee wa siku ambaye tafsiri yake ni nafsi ya Baba, na malaika wakileta vitabu vilivyojaa kumbukumbu ya matendo ya wanadamu kubaini wale waliotubia matendo yao mabaya na hivyo kustahili kuwemo kwenye orodha ya watakaookolewa. Hukumu hii inaendelea hivi sasa huko mbinguni, pale pale kwenye huduma ya uombezi inakoendelea, ikianzia na wale waliompokea Yesu na itaendelea hadi kuwafikia waliolala katika imani na kuendelea na wale walio hai waishio duniani. Hatujajua kwamba sasa hivi hukumu hiyo imeingia kwa walio hai wanaoishi duniani au bado inatembea kwa wale waliolala katika Kristo ambao walishalala mavumbini. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 4 fungu la 17 Biblia inasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu itakuwaje? Kwa hiyo kuna kazi Yesu anayoifanya kule mbinguni sasa hivi ya kuchambua, yaani ni kama anapitia kama vile daftari ya wapiga kura. Tumezoea kusikia kwamba inapitiwa ili kujiridhisha wanaostahili kubaki kwenye daftari na wasiobaki, au hata wakati fulani kuna kuwepo na ajenda ya kuangalia washiriki wanaostahili kubaki katika vitabu vya kanisa na wale ambao kiukweli wamepoteza sifa za kubaki kuwa washiriki. Hiyo ndio mchakato unaoendelea sasa hivi kule mbinguni. Wale wote wanaojitambulisha kama Wakristo, majina yao yanapitiwa ili kuona, je, walifanya yale ambayo yalitarajiwa kufanywa na wale walio Wakristo? Na mchakato huo utakapokamilika na Yesu akiwa amepata orodha kamili ya waliokidhi vigezo, atakuja kuwapatia zawadi, na zawadi hiyo sio nyingine isipokuwa ni uzima wa milele. Yesu mwenyewe katika awamu hii ya hukumu anasimama kama mtetezi wetu, na shetani anasimama kama mshitaki wetu. Yuko huko anatoa ushahidi. Ufunuo 12 fungu la 10 nasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana Ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Usiogope wakati shetani akipeleka mashtaka ya mambo ambayo amekushawishi kuyasema au kuyatenda au kuyawaza, na yakawa yameandikwa kwa uaminifu na malaika wa mbinguni. Jina hilo litakaposoma kule mbinguni, kama ulitubia dhambi hiyo, kama ulimtafuta Yesu ukaungama dhambi hiyo, Yesu atasimama kama mtetezi na kusema mbele ya hakimu kwamba ni hakika kwamba madai ya shetani ni ya kweli, huyo mtu alitenda hayo, japo kiukweli yeye shetani mwenyewe ndiye aliyemshawishi huyo mtu kufanya hayo makosa. Lakini habari njema ni hii, huyo mtu alikuja kuniona, na mimi kwa sababu nilikufa kwa ajili yake pale msalabani, na kwa sababu damu yangu ni kwa ajili ya ondoleo la wenye dhambi, nimekubali kutumia hiyo damu kumsafisha huyo mtu. Na kwa hiyo kwenye kumbukumbu za hapa mbinguni anaonekana kana kwamba hajawahi kutenda dhambi yoyote. Naomba ahesabiwe miongoni mwa wale watakaorithi uzima wa milele. Kwa hiyo shetani anakuwa ameaibika na mashtaka yake yanaonekana hayana mashiko. Kwa hiyo habari njema ni kwamba tunaye mtetezi kule kwenye mahakama ya mbinguni ambaye ni Yesu, na hiyo ndio kazi ya maana anayoifanya sasa hivi kule mbinguni, akiwatetea wale waliomchagua yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kristo kwenye mahakama hiyo, Yesu atasimama kuwatetea na kuwahesabia haki wale ambao majina yao yataitwa pale na kuonekana kwamba wana dhambi. Katika kitabu cha Zekaria 3 fungu la kwanza hadi la 5 tunasoma, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Unaona, ndio kazi yake ya kushtaki anayoifanya. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kwa hiyo mahakama hiyo inayoendelea kule mbinguni itaamua hatima ya shetani pia, lakini itaamua pia hatima ya wale ambao shetani walikuwa wanamshabikia shetani na wale waliokuwa wakimsaidia shetani kuimarisha utawala wake mwovu hapa duniani. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 fungu la 26 nasema, lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Ziko mamlaka hapa duniani ziko chini ya utawala wa shetani. Freemason ni mamlaka iliyo chini ya utawala wa shetani, lakini ziko mamlaka zingine zinaonekana kama za kidini, tena zingine za mamlaka ya kidini ya Kikristo, lakini ziko chini ya mamlaka yake, yaani zinatekeleza ajenda yake, zinatekeleza mkakati wake. Hizo nazo katika dakika hiyo ya mwisho zitaondolewa mamlaka yake na zitapewa adhabu inayofanana na uovu walioutenda. Kwa hiyo ipo hukumu mbinguni itakayoamua hatima ya wale wote waliofanya hujuma dhidi ya mpango wa wokovu. Kazi hiyo ya hukumu inakaribia kumalizika. Pale kazi hiyo itakapokoma, utakuwa umefikia mwisho wa mlango wa rehema na mambo fulani yatatokea. Katika kitabu cha Ufunuo sura 22 fungu la 11, Biblia inasema wakati huo utakapofika, Yesu atatoka na kutamka maneno yafuatayo: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Yesu anatamani sana watu wote waokolewe. Asingependa mtu yoyote apotee. Na hii inadhihirishwa na ukweli tunaopata katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 fungu la 9. Biblia inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wakudhanivyo kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Unapoona Yesu amekawia kurudi ni kwa sababu hiyo.
Anatamani wewe ufanye mabadiliko, ufanye maamuzi, utubu, umkimbilie Yesu. Achana na hila za yule mwovu shetani. Achana kung'ang'ana na mipango miovu ambayo lengo lake ni kuhujumu mpango wa wokovu. Hiyo mipango tumeieleza sana katika vipindi hivi. Shetani amebadilisha mambo mengi yaliyo kwenye Biblia na ameyaingiza katika makanisa ya Kikristo. Watu wanaabudu sanamu, watu wanavunja Sabato, watu wanabatiza watoto wachanga, vitu ambavyo havijaagizwa mahali popote. Sasa hivyo ndivyo vitu ambavyo Yesu anasubiri watu waachane navyo ili arudi aje atupatie zawadi ya uzima wa milele. Chagua leo kumpokea Yesu, naye atakuponya wewe na nyumba yako. Tuangalie swali lingine linalofuata.
Swali linasema, ninapenda unavyojibu maswali, ubarikiwe sana, ila ninatatizwa na hili. Je, kuna ambao Mungu amewaandaa kuokolewa na wengine kupotea? Vipi 144,000 katika kitabu cha Ufunuo?
Asante. Rafiki yetu ameuliza swali la muhimu kuhusiana na watu 144,000 wanaotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Majibu ni kama ifuatavyo. Mungu anatamani watu wote waokolewe. Timotheo wa kwanza 2 fungu la 3 hadi la 4. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hiyo Mungu anataka watu wote waokolewe, sio 144,000 tu, watu wote waokolewe. Wale watakaopotea ni kwa sababu walichagua kupotea, na haitakuwa imetokana na chaguo la Mungu. Mungu ametoa uhuru na wameutumia huo uhuru kupotea, na hiyo haitakuwa lawama kwa Mungu. Lakini Mungu mwenyewe kimsingi anataka watu waweze kuokolewa. Katika kitabu cha Ezekiel 33 fungu la 11, Biblia inasema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Yaani Mungu hana furaha yote. Yaani hakuna faida atakayopata Mungu wanadamu watakapopotea wakaenda kuunguzwa kwenye moto wa milele. Mungu hatapata faida yoyote. Kwa namna fulani ninaona kabisa kwamba Mungu atakuwa amepata maumivu, kwa sababu haukuwa mpango wake wanadamu wapotee, ila mpango wake ilikuwa waishi milele na amewaandalia makao kule mbinguni. Hata hivyo, ni kweli kwamba Yohana alionyeshwa kundi maalumu la watu 144,000 watakaokombolewa. Kundi maalumu kabisa. Hawa ni sehemu tu ya wale watakaokombolewa na wala si idadi ya wote watakaokombolewa. Namba ya 144,000 ni namba ndogo sana. Usingetarajia wanadamu wote kuanzia Adamu mpaka leo, yani waokolewa watu 144,000 tu. Hao ni watu wachache sana. Tunajuaje kwamba 144,000 ni sehemu tu ya kundi kubwa la wale watakaookolewa? Ufunuo sura ya 7 fungu la 2 hadi la 9 tunasoma, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Rubeni 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri. Baada ya idadi hiyo ya watu 144,000, Yohana sasa akaonyeshwa kundi jingine kubwa zaidi la waliokombolewa ambao hawakuwepo kwenye idadi ya watu 144,000. Ufunuo 7 fungu la 9. Baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Kwa hiyo ikitokea haupo kwenye hilo kundi la watu 144,000, hutapungukiwa chochote kama utakuwepo kwenye mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, utakaookolewa, ambao Yohana aliuona. Kwa hiyo watakaookolewa ni idadi kubwa sana. Katika hiyo idadi kubwa ya watakaookolewa wapo kundi maalum la watu 144,000 ambao wana sifa zao maalumu, lakini hiyo itakuwa kwa ajili ya siku nyingine, maana swali halikuuliza sifa za watu wa kundi la 144,000 ni zipi, lakini basi hao nao wataokolewa, lakini wapo wengine watakaookolewa ambao hawapo katika idadi ya watu 144,000. Jambo la muhimu si kuwemo kwenye 144,000, bali jambo la muhimu ni kuhakikisha hukosekani katika yale makao ya mbinguni. Na dawa ya kufanya hivyo ni kumwamini Yesu Kristo. Dawa ya kufanya hivyo, kila ukweli unaofunuliwa kwako ukiri kwamba ulikuwa unakosea, tubu, ungama na badilika, acha kutenda hilo kosa, kwa msaada wa Roho Mtakatifu uzaliwe mara ya pili, na kwa hiyo utakuwa katika kundi la wale watakaookolewa. Swali hilo tumelijibu hivyo, tunaelekea kwenye swali linalofuata.
Swali linasema, naomba unisaidie mambo haya. Kwa nini Biblia nyingi zina vitabu 66 na nyingine vitabu 72? Pili, unisaidie ni vitabu vipi vilivyo sahihi?
Swali hili limeulizwa mara nyingi, lakini tunajibu kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba zipo Biblia zenye vitabu 66, wakati ambapo Biblia zingine zina vitabu 72. Sababu kubwa ya kuwepo kwa tofauti hii ni kwamba wakati wa ukusanyaji wa vitabu vya Biblia iligundulika vitabu vilivyokidhi vigezo au sifa za kuingizwa kwenye Biblia vilikuwa ni vitabu 66 tu. Vitabu vya Agano la Kale vikiwa 39 na vitabu vya Agano Jipya vikiwa 27. Vitabu vingine vilivyotiliwa shaka ni pamoja na Wamakabayo ya kwanza na ya pili, Tobiti, Hekima, Yoshua bin Sira na Judithi. Vitabu 6 hivi havikuruhusiwa kuingia katika Biblia hiyo ya vitabu 66. Sababu ya kutiliwa shaka kwa vitabu hivyo, vilionekana kuwa na mafundisho yanayotetea uovu kwanza na yaliyo kinyume na vitabu vingine vya Biblia. Kumbuka katika vipindi hivi tumesema kwamba Biblia haijipingi. Kwa hiyo manabii hawezi kupingana na manabii wenzao. Kwenye hivi vitabu kulikuwa na hiyo shida. Mfano mojawapo ya vitabu hivyo vinatetea ibada ya sanamu. Vitabu hivyo vinatetea mitara, yani mtu kuoa wake wengi. Vitabu hivyo, baadhi ya vitabu hivyo vinatetea unywaji wa pombe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, jopo lililopewa jukumu la kukusanya vitabu vitakavyoorodheshwa kwenye Biblia lilijiridhisha kuwa vitabu hivyo vyaweza kutumika kama vya kihistoria au vitabu vya historia, lakini havifai kwa mafundisho ya kiroho, maana havina uvuvio. Kumbuka ya kwamba katika Petro wa pili 1 fungu la 21 hadi 20 tunasoma, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa dalili ya kutambua kwamba uandishi huu umeongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo hizo ya kwamba kuna kweli ambazo hazipingani na kweli zingine zilizotangulia. Kwa hiyo vitabu hivyo 6 vikaonekana vimeshindwa kukidhi vigezo na vikaachwa. Lakini sasa wanadamu wanao uhuru, wale wanadamu wengine walipona vile vitabu vilivyoachwa wakasema hapana, hivi navyo bado vinafaa, wakavijumulisha na vile 66 wakatoa matoleo ya Biblia Yenye vitabu 72 vikiwepo na vile ambavyo vilikataliwa. Kwa hiyo kuwa na Biblia yenye vitabu 66 na yenye vitabu 72, sababu yake kubwa ni hiyo. Hebu tuangalie swali lingine linalofuata.
Kitabu cha Waebrania kimeandikwa na nani? Wengine wanasema Paulo, wengine wanasema mwandishi hajulikani. Je, ukweli ni upi?
Ya huyu anataka kujua mwandishi wa kitabu cha Waebrania. Ni kweli kama ulivyosema, wanazuoni wa Biblia bado wanatofautiana juu ya nani hasa mwandishi wa kitabu cha Waebrania. Wapo wanaosema ni Paulo na wana ushahidi mwingi wanaojaribu kuleta pale kwamba huyu atakuwa ni Paulo, kwa sababu kwa bahati mbaya hakujieleza huyo mwandishi pale mwanzo wa kitabu kama ilivyo kawaida kwenye vitabu vingine. Lakini wapo wanaosema kwamba hapana, sio Paulo, isipokuwa mwandishi mwenyewe hajulikani ni nani. Na hata hivyo, uelekeo mkubwa ni kwamba kitabu cha Waebrania kiliandikwa na Paulo. Kwa sababu nyingi tu ambazo zimetajwa na hao wanazuoni wanaokubali kwamba Paulo ndio mwandishi wa kitabu hicho cha Waebrania. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wangu ya kwamba kitabu cha Waebrania kimeandikwa na Paulo, lakini kama kitakuwa kimeandikwa na mwandishi mwingine, bado hiyo haizuii mimi kupata wokovu kupitia ule ujumbe ulioandikwa ndani ya hicho kitabu. Kichukue hicho kitabu, kisome, kinaeleza vizuri sana juu ya huduma ya Yesu ya ukuhani. Sababu Paulo alipewa jukumu la kuelezea mpango wa wokovu. Ameelezea vizuri sana katika kitabu cha Wagalatia, katika kitabu cha Warumi na karibu katika vitabu vyake vyote vingine amekuwa akitembea akiuelezea mpango wa wokovu. Na katika hivyo vitabu vingine vingi ameelezea awamu za Yesu za mpango wa wokovu. Yesu amepitia katika awamu kadhaa kwenye huu mpango wa wokovu wa kutukomboa sisi wanadamu. La kwanza ni kufanyika mwanadamu, akaishi maisha yake katika hali ya ukamilifu kabisa bila kutenda dhambi yoyote, akitii amri 10 kama inavyotakiwa sisi wanadamu tuzitii, na akawa mkamilifu. Na alipomaliza hatua hiyo ya kwanza, na yeye mwenyewe aliwahi kusema kwamba ni nani anayenishuhudia kwamba mimi ni mwenye dhambi? Na Biblia imeandika kwamba yeye hakutenda dhambi, alijaribiwa sawasawa na sisi katika kila jambo na hakutenda dhambi. Paulo amejaribu kuelezea mengi juu ya maisha ya Yesu yalivyokuwa makamilifu. Lakini Paulo ameelezea kafara ya Yesu pale msalabani, ya kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Yeye ambaye hakutenda dhambi alizitwaa dhambi za wanadamu wote akajitwisha, na kwa kupigwa kwake pale msalabani sisi tukawa tumepona, kwa sababu adhabu iliyokuwa ituelekee sisi ikamwelekea yeye, na kwa kumwamini yeye sisi tunahesabiwa haki. Na kuhesabiwa haki maana yake ni kwamba ule utii wa Kristo unawekwa kwenye akaunti yetu, kama ambavyo yeye alionekana kwamba ni mkamilifu, ni mtii ambaye alitii amri zote, na sisi tunahesabiwa hivyo hivyo. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, Kristo alimwomba Baba amtume Roho Mtakatifu ili aendeleze ukarabati wa kubadilisha tabia zetu. Unapotambua kwamba umekosea, unatubu, unaungama, Roho Mtakatifu anakubadilisha na damu ya Yesu inaendelea kukusafisha. Paulo ametumia muda mwingi sana kuelezea hiyo awamu ya Yesu ya kufanyika kwake kafara. Lakini katika kitabu cha Waebrania anaelezea awamu anayoendelea nayo sasa baada ya kupaa mbinguni, jinsi akiwa pale mbinguni anavyohudumu katika ile hekalu la mbinguni kama kuhani mkuu. Aliingia pale kwanza akihudumu kama kuhani wa kawaida katika kipindi alipopaa mbinguni mpaka ilipofika mwaka 1844 alipoingia katika chumba cha pili akiwa kama kuhani mkuu. Na kuanzia mwaka huu 1844 Yesu ameendelea kuhudumu katika hicho chumba cha pili kama kuhani mkuu, kazi ambayo ataendelea nayo na atakapokoma utakuwa ndio ukomo wa mlango wa rehema. Na kwa hiyo kazi ya ukombozi itakuwa imekamilika pale, kwa maana ya kwamba idadi ya watakaokombolewa imekuwa imepatikana na Yesu atakuwa anakuja duniani kama mfalme. Kumbuka kuna wakati alikuwa mwanakondoo alipokufa pale msalabani, na kuna wakati alikuwa kuhani mkuu wakati huo anapokuwa kule mbinguni. Baadaye atakuja akiwa amevaa mavazi ya kifalme kuja kutulipa zawadi ya uzima wa milele, lakini kutuingiza kuwa watawala wenza katika ufalme anaokwenda kuusimamisha. Na kwa hiyo ujumbe wa kitabu cha Waebrania ndio wa muhimu zaidi kuliko mwandishi wake. Nashukuru sana kwamba umefuatana na mimi katika kipindi hiki. Hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu, kwa maana ya kwamba tumemaliza maswali yote tuliyotumiwa na watazamaji wetu. Kwa mara nyingine tena napenda nikupatie namba ya simu yangu ikiwa utahitaji ufafanuzi mahali popote. Namba yangu ni 0764 600 362. Narudia tena namba hiyo 0762 0764 600 362. Kwa hiyo ninakukaribisha uulize maswali mahali popote pale ambapo hujaelewa, lakini kubwa zaidi ninakutaka wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki kitumie kwa faida, na faida mojawapo ni kupokea ukweli unaofunuliwa hapa na kuufanya kuwa wa kwako na kuyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Na sasa nitatoa wito kwa wale ambao wanatamani kufanya agano upya na Yesu Kristo kwa kujitoa kikamilifu kwa njia ya ubatizo. Na ikiwa ni mojawapo wale ambao wanatamani kubatizwa, basi mahali ulipo wakati nitakapokuwa nikiomba utasimama, na halafu baada ya hapo utatafuta kanisa la Waadventista wa Sabato lililo jirani na wewe na utajiwasilisha pale na kueleza nia yako ya kutaka kuzaliwa mara ya pili na kujiunga na kanisa la kweli la Mungu la watu wanaokwenda mbinguni. Naomba mahali ulipo usimame, ufumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye kwa uaminifu mkubwa amefuatilia kipindi chetu, na nakushukuru sana kwa jinsi ulivyotusaidia kuyajibu maswali yaliyoletwa kwetu. Kama kuna mahali ambapo tumeshindwa kukidhi mahitaji ya muuliza swali, basi utusamehe, maana nasi ni binadamu. Lakini basi muhimize huyo mwenye kuuliza swali aulize tena ili tuweze kulifafanua kwa mara nyingine tena. Lakini mwisho wa yote, nakushukuru kwa ajili ya hao waliotoa maisha yao kwa ajili ya ukombozi wao. Baba, uwapokee, uwabadilishe na uwaelekeze cha kufanya ili wasikosekane katika kusanyiko lile la mwisho unapokuja kuwapatia zawadi wale ambao wamekuamini na wale ambao wametamani kuwa sehemu ya mpango wako wa wokovu. Asante kwa sababu utafanya hivyo. Ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amina.